Yes, bana, ile michuano ya Azam Sports Federation Cup ilikuwa inaendelea leo kwa baadhi ya michezo kupigwa ikiwa ni raundi ya 5, na baada ya hapo wanafuzu ambao wamepata fursa kuelekea katika hatua ya robo finali, na mchezo ambao ulikuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwani mchezo ambao unawakutanisha Simba Sports Club kama mabingwa watetezi wa michuano hiyo dhidi ya wana Nkurukumbi Kagera Sugar, mchezo ambao umemalizika kwa Simba kuweza kupata ushindi wa mabao 2-1 katika mchezo ambao ulikuwa ni mgumu na wa kusisimua, lakini kutokana na jinsi ambavyo uwanja ulivyo siku ya leo, uwanja wa Benjamin Mkapa, kutokana na mvua ambazo zinaendelea jijini Dar es Salaam, haukutoa ile ladha na burudani ambayo wanasimba wengi walikuwa wanahitaji, lakini mwisho wa siku cha msingi ni matokeo na kusonga mbele, ndipo ambapo kumeweza kuwapa Simba kuonekana siku ya leo. So far kuna matukio mengi sana ambayo yamejiri katika mchezo. Kama ilivyo kawaida, ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara huwa hakosi la kulizungumzia baada ya dakika 90 kukamilika, lakini pia what next baada ya mchezo kumalizika, ni kitu gani ambacho kinafuata katika michuano hii ya Azam Sports Federation Cup, lakini pia na mengineyo ambayo yamejiri kwenye mchezo kiujumla wake. Tutizame alichokisema ofisa habari wa Simba Haji Manara, huku akitanguliza shukrani kwa Mola wake. Haji Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook ameandika, Prisons, vibweka vya jana tutawalipia tarehe 8 insha Allah. Ondoweni hofu, Simba ndio bingwa wa nchi hii na tunao wajibu wa kuwalipizia wote wanaoonewa. Sisi ndio Simba, wengine mafisi. Haji Sunday Manara huyo ndo ofisa habari wa Simba, na hii ndo kauli yake aliyoitoa mara baada ya mchezo kuwa umeweza kumalizika na dakika 90. Tuzame baadhi ya mambo na matukio ambayo yalionekana kushika kasi na kuchukua baadhi ya vichwa vya habari baada ya mchezo kumalizika, na huko kwenye social media wana discuss, kila mmoja akijaribu kutoa maoni yake kutokana na jinsi ambavyo ameweza kushuhudia matukio hayo. Kwanza, kama nilivyokudokezea, kutokana na hali ya hewa jijini Dar es Salaam, mvua imepiga takriban siku nzima ya leo Jumamosi. Mvua imenyesha kiasi kikubwa sana, na hivyo ndiyo hali ya uwanja ikawa inaonekana jinsi kama ilivyo, ni kutokana na hali ya mvua ambayo imeweza kutokea tangu asubuhi. Kagera Sugar walionekana aina yao ya uchezaji walikuwa comfortable na mazingira ya uwanja, lakini Simba ule mchezo wao wa kupiga pasi fupi fupi ulionekana kuwa changamoto kutokana na uwanja jinsi ambavyo ulivyokuwa siku ya leo. Kwa hivyo ndio maana Kagera Sugar walidominate kwenye aina ya uchezaji, japo possession Simba walikuwa bado wanadominate, lakini aina yao ya uchezaji ilionekana kutengeneza nafasi zaidi kwenye goli la Simba, lakini pia wakionekana Simba kutoa dhuru zaidi katika kipindi cha kwanza ambacho walikuwa wanacheza pamoja na Kagera Sugar. Paka dakika 45 zinaisha, Kagera Sugar alikuwa tayari amekwisha kuandika bao, lakini Simba alikuwa ana shot on target kama moja hivi, lakini pia alikuwa hajapata hata kona katika kipindi cha kwanza ambacho amecheza na Kagera Sugar. Kwa hiyo unaweza kuona mbinu za mwalimu Didi Gomes da Rosa katika kipindi cha kwanza kuanzisha holding midfielder wawili, namzungumzia Tadeo Lwanga Engineer pamoja na Jonas Gerard Mkude Nungunungu, hazikuweza ku walk out kutokana na jinsi ambavyo uwanja ulikuwepo kwa siku ya leo. Mbinu hiyo ina intend ama ina nia ya kupiga pasi fupi fupi na kuweza kufungua njia za wapinzani kwa aina ya pasi fupi fupi. Kwa hiyo aina ya uwanja haikusupport mbinu hiyo ya mwalimu Didi Gomes da Rosa, na hivyo ikambidi sasa aweze kubadilika kipindi cha pili na kumpumzisha Engineer Tadeo Lwanga na kumuingiza Bernard Morrison, na hapo tukaanza kuona mpira ukiflow kwa upande wa Simba, wakianza kucheza mpira wa kasi kwenye winga zote, Chama na Morrison wakibalishana winga mara kadhaa, pamoja na Miquissone naye akionekana kuwa na free roll ya kutokea either pembeni ama akicheza kama second striker, na wakawa wana rotate na kuwa wanacheza kwa mtindo huru, yani freestyle, kwa ajili ya kuhakikisha Simba inaweza kupata bao. Na tukaanza kuona nafasi Simba wakitengeneza, Simba wakaanza kupata kona, na baadaye dakika kadhaa tu Simba wakaweza kupata bao kupitia Bernard Morrison mara baada ya pasi nzuri ambayo ilipigwa na Luis Jose Miquissone na John Raphael Bocco akaweza kukosa mpira ule, lakini ukamfikia Bernard Morrison na kukwamisha katika kamba. Baada ya hapo Kaanza kuona Simba ambayo imekuwa tofauti kabisa na ile ambayo ilikuwa kipindi cha kwanza na kufanikiwa kupata bao la pili kwa kupitia Meddie Kagere ambaye aliweza kuweka mpira katika kamba kunako dakika ya 67, na baada ya kupata bao hilo wakarelax na mwalimu Didi Gomes da Rosa akaona malengo yake ya mchezo yamekwisha kutimia na hivyo ana tena la kupoteza, na akaamua kurelax na akawacha vijana wacheze mpira, akampumzisha Meddie Kagere na kumwingiza Rasto Edward Nyoni ambaye alikuja kuweza kuweta balance kwenye eneo la midfield la Simba na kuanza kucheza ule mpira ambao walikuwa wanataka kucheza sasa kipindi cha kwanza, mpira wa pasi fupi fupi, lakini pia kufanya mashambulizi ya kushtukiza. Na Simba walikuwa na chance kadhaa ambazo pengine John Raphael Bocco angekuwa na umakini katika mchezo wa leo angeweza kuzitumia vizuri. Basi Simba alikuwa na nafasi nyingine kama tatu hivi ambazo zilitua katika miguu ya John Raphael Bocco, lakini hakuweza kuzitendea haki na kufanya mchezo ukamalizika hivyo kwa ushindi huo wa mabao 2-1, Simba Sports Club akiweza kupata ushindi. Kwenye ujumbe ambao Haji Manara ameuandika, amezungumzia dabi ya tarehe 8 ambayo itapigwa siku ya Jumamosi kama ya leo katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa. So far kitu ambacho kinafuatia ndo hicho, na Simba haitocheza mchezo mwingine wala Yanga haitocheza tena mchezo mwingine mpaka pale ambapo watakutana na watani zao wa jadi katika mchezo huo. Kwa hiyo attention zote, mbwembwe zote, vituko vyote, vibweka vyote vinahifadhiwa mpaka siku hiyo ya tarehe 8, na jinsi gani ambavyo approaches zitakuwepo. Yanga mchezo wake wa mwisho kuelekea katika dabi amepata ushindi wa bao 1-0. Simba mchezo wake wa mwisho kuelekea katika dabi amepata ushindi wa mabao 2-1. Kwa hiyo morali iko kwa pande zote mbili, iko hali ya juu, iko boosted, tunaweza kusema hivyo, pande zote zikiwa zimekata tiketi ya kwenda robo finali, lakini pia pande zote zikiwa na morali hiyo ya kupata ushindi. Kwa hiyo ni kitu ambacho sasa wanakwenda kujipanga wote wakiwa mziki upo kamili gado, tunaweza kusema hivyo. Hatuna taarifa za bado updates za injury na wachezaji ambao hawatakuwa eligible kucheza zijaanza kutoka, lakini tunaamini vikosi vyote viko sawa bin sawia kuelekea katika mchezo huo. Yanga wakiwa na kocha Nasreddine Nabi, naye wanakwenda kucheza dabi yake ya kwanza, lakini Simba pia Didi Gomes da Rosa atakwenda kucheza dabi yake ya kwanza dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ni dabi ambayo tunatarajia mengi yatatokea, lakini matokeo ya mechi hizi mbili yanaweza kuwa na influence. Sijui nini ambacho kinaweza kuwa kimevunwa kwenye mechi hizi mbili, Yanga na Prisons pamoja na Simba na Kagera Sugar. Nipe comment yako, umeshuhudia nini katika
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.